Naitwa Madam Flora Matthew, mkurugenzi mtendaji wa Magic Corporation, ambao ni wazalishaji wa bidhaa hii tunayoiona hapa mbele, inaitwa My Comfort. Ni dawa ya mbu ambayo iko kama udi, ni ya vifimbo vile vyembamba, iko kama udi ambayo unachoma tu ndani, ina harufu nzuri, ina ubora, imethibitishwa na mamlaka za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viwango na ubora viko sawasawa, lakini pia imesajiliwa na Wizara ya Kilimo kupitia taasisi yake ya TPRI ambayo inahusika na masuala ya pesticide, yani wadudu pamoja na zile dawa sumu. Bidhaa yetu hii tunaitambulisha kwa mara ya kwanza nchini Tanzania, ambayo ni bidhaa rafiki kwa matumizi ya binadamu na ni bidhaa ambayo ni ya gharama nafuu sana. Kila mtu, kila Mtanzania ana uwezo wa kumudu kuitumia. Yawezekana umekutana na My Comfort zingine nyingi nyingi labda mtaani, lakini nikuhakikishie kwamba My Comfort kutoka Magic Corporation Limited ambayo usajili wake umechapishwa kwenye boksi zake, hiyo ndiyo My Comfort halali na halisi na iliyothibitishwa kwa matumizi ya binadamu. Sasa basi, sambamba na kutambulisha bidhaa yetu hii mpya, lakini pia leo tutatambulisha mabalozi wetu wa My Comfort ambao ni Dr. Kumbuka kama tunavyomuona na pia Tony 16. Dr. Kumbuka nadhani wote tunafahamu. Ambaye hamfahamu Dr. Kumbuka labda ni mgeni mcha, yani ambaye sijui tuseme hafuatilii media pengine na nini, lakini asilimia kubwa ukitaja Dr. Kumbuka popote hata mtoto mdogo anafahamu. Lakini pia Dr. Kumbuka wengi wanaweza kumsikia kupitia EFM Radio. Vile vile Tony 16 yeye ni mtangazaji wa Times FM Radio kwenye kipindi cha Campus Vibe. Kwa nini tumechukua hawa watu? Tumechukua Dr. Kumbuka, yeye yuko kwenye kile kipindi cha Uhondo. Ni kipindi ambacho kinasikilizwa na watu wengi, ni kipindi ambacho wakina mama, ule ndio ugonjwa wetu. Sasa mama akielimishwa na kuelekezwa kuhusu matumizi halisi ya My Comfort, yeye ndio mlezi wa familia, ndio mtunzaji wa nyumba. Kwa hiyo akielewa vizuri mama, basi na wakina baba na familia yote kwa ujumla itakuwa imeelewa, iko vizuri. Tunarudi kwa Tony Campus Vibe. Ni kipindi ambacho kinaruka saa 2 usiku, nyakati zile ambazo mbu sasa ndio anafanya shangwe. Mbu anafanya shangwe. Kwa hiyo na yeye wakati ule anapofanya kile kipindi huko, My Comfort inaendelea kumburudisha kwanza kwa harufu nzuri, alafu haina madhara yoyote. Anafanya kipindi akiwa comfortable, hata ile kuona kwamba mtu anajitikisa tikisa anarukaruka hivi nini inakuwa hakuna, ana concentrate kwenye kipindi, basi mambo yanaenda vizuri. Kwa hiyo kupitia kipindi chake pia ataeleza na kuelimisha watu kuhusu matumizi ya My Comfort. Mengine mimi nisiseme sana, acha nimwache Dr. Kumbuka sasa pamoja na Tony 16 ambao sasa wao ndio mabalozi wa My Comfort waweze kusema chochote.
Daktari. Daktari mwenye mbu.
Asanteni.
Makofi basi jamani, makofi kidogo.
Jamani, hata makofi.
Mmezungumza kitu kikubwa sana. Unajua, mimi kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha sote, kutujalia pumzi na kutufikisha hapa ndani ya Ramada Hotel salama salimini. Hakika haikuwa kazi rahisi, kwa sababu tunaamini kila mtu alikuwa na mipango yake leo. Huenda kuna wengine tulitaka kujumuika nao leo, lakini kwa mapenzi ya Mungu labda wameumbwa na maradhi, wengine hawapo duniani, lakini sisi tuliopata nafuu ya kupumua na kujumuika hapa, basi wote kwa sema tuseme alhamdulillah, au tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Awali yote kwanza niwashukuru sana kampuni ya My Comfort, sawa, ambapo bidhaa yao nzuri kabisa ya Comfort. Haikuwa kazi rahisi, lakini kabla sijaingia huko kwa undani, naomba pia nichukue fursa hii pia kuwashukuru waandishi Nikisema kuwashukuru waandishi, ndio maana nilisema mlipo nami pia nipo, nyinyi ndio my comfort. Kwa nini nilisema hicho? Kwa sababu natambua mchango wenu kama waandishi wa habari, na siku zote tunaishi kwa kutegemeana. Tunaishi kwa kutegemeana, tunaishi kwa yale ambayo tunayafanya yatakuwa na impact kwenye jamii yetu ambayo inatuzunguka. Leo kama Dr. Kumbuka, niwarudishe tu nyuma waandishi wa habari kabla sijaingia kwenye nia na madhumuni ambayo leo tuko hapa kwa sababu ya Comfort. Tarehe 19 mwezi wa 9 ilikuwa ni birthday yangu. Ilikuwa lakini pia birthday ilikuwa siku ya kumbuka pia kuzaliwa, na kila mwaka huwa nadumisha hivyo kwa sababu ndio siku yangu ya kilele cha kuzaliwa tarehe 19 mwezi wa 9. Na kwa bahati nzuri tu birthday ilifanyika hapa hapa kwenye garden. Wale ambao waliojaliwa kufika walifika na wale ambao hawakujaliwa kufika hawakufika. Lakini pia naomba kuchukua fursa hii kuwashukuru pia wale wote ambao walijumuika na mimi kusherehekea siku yangu kuzaliwa na mpaka baadaye kufungua kampeni yangu, kuzindua kampeni yangu ya Mtaani Kunatokeka. So nilikuwa na vitu vingi sana siku ile ambao walikuwa pale nikavizungumza kupitia kampeni yangu ya Mtaani Kunatokeka. Lengo lilikuwa Kumbuka kama Kumbuka, sawa, umetoka mtaani, watu wamekutambua, una mchango, watu wanakujali, mpaka leo hili limefanyika hapa au leo hili limekamilika. Nikaona ni nafasi pekee ya kurudisha shukrani kwa wenzangu ambao wako mtaani pao, ambao pia wanatamani wawe kama Kumbuka, wanatamani wawe kama nyinyi ambao sasa mmekaa na kamera zenu, wawe andaa watu wengine ambao pia wawe kama Tony mtangazaji. Kila mtu amekuwa na dream yake mtaani, lakini hajui anaanzia wapi au nani ambaye atamweza kumpusha aweze kufika mbali. Lakini kupitia Mtaani Kunatokeka, hii ni kampeni ya Kumbuka ambayo nakwenda mtaani sasa, nakwenda kuchukua wenzangu na mimi. Nina imani yule ambaye sasa hivi tumekuwa na wigo mkubwa sana watoto ambao wanakaa kijiweni siku ya siku hujihusisha kwenye madawa kulevya, hujihusisha kwenye uvutaji wa bangi, hujihusisha kwenye makempu haya ya madangulo. Lakini nimefanya research yangu kubwa, ukiangalia ni watu wadogo, umri mdogo sana. Mtoto akutana naye miaka 14, ukutana naye mtoto miaka 13, miaka 15, bado mtu mdogo, bado atakuwa yuko chini ya malezi ya wazazi. Nikasema hapana, kuna watu wamenoisi wana vitu lakini wanashindwa kuvikamilisha ndoto zao kutokana na jinsi halisi maisha yanavyokwenda. Kwa hiyo mimi kupitia Mtaani Kunatokeka naenda kurudisha tabasamu la wewe ambaye uko mtaani sasa hivi. Na ndio maana nikaja na kampeni yangu Mtaani Kunatokeka. Nadhani naenda kugusa jamii yangu inayonizunguka. Kumbuka usionekane tu mtandaoni anaongea, ana mwenye maredio, Kumbuka wanamtafsiri watu mchambaji, kila mtu amekuwa na tafsiri yake, lakini kupitia hiki mtaenda kuelewa kwamba Kumbuka alikuwa na lengo gani la kusema Mtaani Kunatokeka. Mimi kupewa brand ambassador si kitu kidogo sana. Naweza kusema kwamba ilikuwa kazi rahisi kwa sababu walitizama, waliangalia mtu ambaye ana vigezo vya kusema kwamba Kumbuka anaongea na nani. Mimi naongea na mtaani, na watu wa mtaani. Naongea na wakina mama ambao wana hali ya chini, wanauza miguu ya kuku, sambusa, wanauza miogo kule mtaani. Na kule watu ndio wana vizuri, wanakaa kwenye mitalo. Kwenye mitalo ndio mwanzilishi mmoja wa mbu. Watu kule wanalala bila neti, unaona vizuri, lakini ndio mwanzilishi mmoja wa mbu. Kuna watu wanakaa mabondeni, ndio unaongea nao mimi. Mimi nimetoka Uswahilini, kwa maisha ya Uswahilini na yajua. Uswahilini najua kuna changamoto zipi. Lakini walivyokaa kama team, kama kampuni ya My Comfort, wakasema pana, ngoja tumtafute Kumbuka. Kaa chini na Kumbuka tukazungumza. Kumbuka tumeona kwamba baada ya kufanya event yako pale, tumeona unaenda kugusa jamii. Lakini ukienda kugusa jamii ukiwa wewe kama daktari, sasa yule daktari utakamilikaje? Ukiwa na My Comfort mkononi mtaani, basi na tuone utaratibu wengi hata wale mbu hapa wako mtaani. Unaona vizuri, na mdhani kuna watu ambao hamjui hapa, hamna mtu ambaye asijua mbu, hakuna mtu asiyejua ugonjwa wa malaria, sawa eh? Ugonjwa ambao malaria unashika watu wengi, lakini kupitia My Comfort tunaenda kuzima malaria, tunaenda kuipoteza malaria, tunaenda kuifanya Dar es Salaam sasa inakuwa nzuri, hata na nchi zingine, hata na mikoa mingine inakuwa sasa madhubuti kwenye kulingana na hawa mbu ambao wanaongoza malaria. Kwamba leo tunaona kabisa Wizara ya Afya kupitia Waziri wa Afya, watu jinsi gani wanapopambana kuzuia ugonjwa wa malaria, unaona vizuri. Lakini sasa leo wamekuja My Comfort, wamekuja hao, ni kitu kizuri, naamini kitaenda kuzaa mabadiliko hasi na chanya katika kupambana na malaria. Kwa hiyo nina kila sifa za kusema new brand ambassador today Ijumaa, sawa, ilikuwa nzuri kabisa wa kampuni hii na nimeipokea, niwashukuru, na nitakuwa balozi mwadilifu, nitakuwa balozi ambaye napigania kile ambacho nyinyi mmeniamini, sitawaangusha kwa lolote.
Wala kwa chochote kile. Nitapigana na nyinyi na nitahakikisha kwamba mbu wanatokomea, watarudi walipotokea. Kama kuna mayai huko wanazaliwa zaliwa ya mbu, basi watatafuta mama zao waweka mayai yao ni nani. Nitadili nao. Kama nishaanza kuchambana na binadamu, nitachambana na mbu sasa. Kuhakikisha mbu nitachambana nao na malaria itakuwa hakuna na mbu atapotea, na My Comfort ndo habari ya mjini kwa sasa. Kwa hiyo niwashukuru sana waandishi wa habari na karibuni sana, tuzidi kusapotiana, na niwashukuru sana watu ambao wote mmeniamini. Nina hakika tunaenda kufanya kitu cha mabadiliko, tunaamini tunaenda kufanya kitu kikubwa. Hii ni safari ya mwanzo inaenda kuzaa matunda mema, matunda ambayo kila mmoja atajivunia kutumia bidhaa hii.
Mimi wakati naijua kwa mara ya kwanza sikujua kama ni dawa ya mbu. Mimi nilijua ni manukato fulani labda, unajua ni udi wa harufu nzuri watu wanaweka ndani ili kuwe kuna harufu nzuri. Ila baadaye nikaja kutana na boksi lake nikaja kugundua ni dawa ya mbu. Kwa first time, mara ya kwanza sikujua ni dawa ya mbu kwa sababu ya harufu yake kuwa nzuri. Kwa hiyo inawezekana spray, unajua ya ndani to home spray, watu inakuwa ni tatizo kununua, labda ni mashilingi elfu ngapi huko. Hii hapa stiki moja ni shilingi 100 unajua ya Kitanzania.
Kabisa ya Kitanzania.
So shilingi 100 inakuja kubadilisha vitu viwili kwenye maisha yako. Cha kwanza inakufanya unakuwa na afya nzuri, maana yake inapambana na malaria, si ndio? Cha pili inakuja kufanya pia ndani kwako unaonekana ni mtu fulani ambaye unajali pia hata harufu nzuri. Unaelewa sijui? Kwa hiyo ni kitu kizuri sana. Mimi 2016 Shtukiza Master kuwa balozi wa My Comfort, nadhani ndio comfort zone yangu pia.
Yes.
Unajua ndio sehemu yangu ya kuweza kujidai kwa sababu mtu ananisikiliza kila siku Jumatatu hadi Ijumaa saa 2 hadi saa 4 usiku Times FM kwenye Campus Vibes, anajua kitu gani tunafanya. Unajua watu wanasikiliza radio usiku, watu wengi sana. Mimi nadili na vijana, unajua vijana wengi hawatumii net, yani frankly speaking, na tuwe ni wa kweli. Kwa hiyo kama tutumii neti, inatakiwa tutumie My Comfort, unajua kutoka Magic Company, kwa sababu ni kitu pekee ambacho kitatufanya tuwe free, tunakuwa comfortable, lakini tunakuwa kwenye comfort zone yetu, kwa sababu inawezekana ikawa inachomwa pembeni, wewe unafanya mambo yako, unakingwa na mbu, lakini unapata harufu nzuri pia ndani sehemu ambayo upo. Na kitu ambacho nimegundua sasa hivi, napita sana mabarabarani, stendi hii hapo unachoma hata nje, yani mnaweza mkaa mmekaa nje hivi, kuna mbu unaichoma fresh, unajua iko ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu, My Comfort na Magic Company kuona kama naweza kutangaza brand yao, kuona kama ni mtu ambaye na uwezo wa kuwaokoa watu kwenye jamii ambayo tunaishi, kwa sababu kuleta dawa ya mbu maanake tunaokoa maisha ya watu, unajua. Kwa hiyo nashirikiana na serikali, Wizara ya Afya pia katika kuokoa maisha ya watu.